Basi nikamwambia yule msichana, bwana wewe unaonaje mimi hiki chama nimekipenda? Akacheka sana. Kweli? Nikamwambia live vile. Akaambia basi usikonde. Usiwe na pressure. Umeelewa? Yule binti alikuwa ananifurahisha kwenye pochi yake, haweki 10,000 10,000 dola.
Anaweka dola.
Dola. Alikuwa anakula sana msuba, lakini huwezi kumwamini, huwezi kuzania.
Msuba unamaanisha nini?
Dawa. Umeona?
Dawa Panado.
Ya, naona unakwenda huko. Dawa Panado. Basi yule binti tukamaliza pale, ilikuwa wiki ndani ya siku 7. Watu wanakula bata pale. Siku 7.
Siku 7.
Hey! Juu wa gorofani huko mjomba, kimya. Basi tukatoka hapo, siku na hiyo kazi tumemaliza pale, tukaondoka. Kuondoka zetu nikana mganda kama kawaida yangu mimi za kuhesabu, napenda mteremko. Si unajua tena. Nikamwambia wewe, mimi nataka mwanangu niingia. Kana subiri kwanza. Akaambia sasa nikwambie kitu. Unajua tu unajua post. Wanakwambia kuna jengo la Freemason, hakuna. Kuna nyumba, yani nyumba imepoa, huwezi jua kama ni. Lakini ndo na mambo. Na kile ni kama chama. Of course.
Ndio ile ambayo waga ukifika pale imeandikwa juu ni Freemason, ndio ile.
Sasa wewe kama ukiambiwa juu Freemason, hizo ni nani tu? Huyo mtoto msingi. Hizo propaganda kwa sababu gani nikwambie? Ni nyumba imepoa. Safi kabisa. Sasa mimi siku bwana nikaelekezwa na yule binti, njoo pale maeneo fulani.
Akupeleka mwenyewe.
Hakunipeleka mwenyewe. Kanielekeza kama utani. Alijua mimi sitafika. Mzee nikapiga jeans kishatu jeusi, kapiga laba nyeusi, nikapiga suruali nyeusi. Mwanangu lishamni.
Unalivaa nyeusi nyeusi.
Wasi nguo zao nyeusi. Nikatimba hapa. Kufika pale kuna wanawake hao walikuwa wamevaa kama majuba fulani hivi, ushungi. Mimi kufika pale kuna kidude kama fulani kugonga pap. Nafungua hivi, wale watu wakageuka kwa nyuma hivi. Yaani kunishangaa. Hii ile ikabidi nimeshikwa mkono. Nimetolewa nje. Nikasema hiyo wamenitoa nje, wamenikamata, wamenitoa nje.
Ukakutwa nje.
Ona vipi? Akamwambia okay, sasa hizi wa salama. Alikuelekeza hapa nani? Nikamwambia mimi usiku nikilala naota ni swali kanisa hili.
Ukaita kanisa.
Alikubali kanisa nani? Nafsi yangu tunanituma. Na mimi nikipitaga hapa unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa sio jamaa sijifagilie Kinondoni. Oh. Sasa wewe uliamua nini mpaka ukapenda hii sehemu kuja hapa? Nikasema moyo wangu tu. Niliamua tu nipapende hapa nije. Umeshara ngapi? Nikamwambia mimi nimeshara 7. Wazazi wako unao? Nikamwambia baba zangu wanao. Wanafanya kazi gani? Kama mamangu mmoja mwalimu, babangu yupo tu mkulima.
Unangoja hapo.
Ya, mtu mmoja tukaniona. Akaniambia basi tunachoomba kitu kimoja. Usije leo, njoo Jumapili ijayo. Umeelewa vizuri? Mimi kutoka hapo niliondoka hapa. Ushaelewa? Twa sasa moja moja mbele kwa kaniuliza, wewe mwanangu, mbona pale umeshukua mkono umetolewa nje vipi? Nikamwambia nilikuwa nataka niende sehemu. Ah, mwanangu una akili wewe. Ule una nini? Nikamwambia mimi mwenyewe nafsi yangu tunachua niende pale. Mimi sishaona utambo wao kule. Umeona? Sasa nimeenda maskani muda kama saa 10 na 11 hivi. Nikakwa demu. Demu kuniona anacheka. Wewe anacheka nini huyu? Anambia hivi, da! Mwanangu wewe noma wewe. Nikamwambia mimi noma kwa nini? Simuona umekuja kwenye sehemu nilokuelekeza. Nikamwambia kwani ulikuwepo? Anambia mimi sasa alikuhoji mtu fulani anaitwa Steve. Steve ndo alikuwa anakuhoji wewe. Katuambia pale, oh wewe sio unataka pale kanisa sio umelipenda hivi na hivi, tukamwambia aisee kweli mwanangu mpambanaji. Basi yule mimi niko naye hivi. Sasa kuna rafiki yangu mmoja, yule nilikuwa anatembea naye, kuna rafiki yangu mmoja anaimba nyimbo moja, nakufananisha we dada, nakufananisha we kaka. Sasa hivi kwa South Africa.
Yuko South sasa hivi?
Yule mshikaji yule nikamwambia mwanangu mimi na demu Freemason. Ah, jamaa na Yesu unajua anataka kutoka. Ah, mwanangu demu mlete mlete. Mimi tena nikamshawishi demu una maneno. Nikamwambia jamaa ana kipaji msanii na nini, njoo muone na shida na wewe nini. Mimi nikamwambia twenzetu. Kuja jamaa akamwambia mimi napenda tuwe kampani yako sijui na nini na nini na nini maneno. Na maneno mengine akaijiongeza yani mwenyewe anavyojua.
Sasa siku hiyo siku ya tunzo, wasanii ile mkusanyiko wa watu. Si unajua mambo ya tunzo, kupewa matunzo nini zile. Sasa Jacob alikuwa aliitwa kule. Kwenda kule akapewa mwaliko. Sasa unajua kukutana watu wengine wanafanya hivi, mwingine anafanya hivi. Sasa ile itikadi kwa saa 8 ya usiku ananipigia simu. "Oh mwanangu, mimi sielewi hapa. Mimi napa mapombe, mimi vyakula, mwanangu, usije kwa mafilimaso akanitoa sadaka." Nikamwambia wewe mbona kama una akili wewe? Wewe vipi? Wewe sehemu si ya starehe. Umeona? Kama sehemu ya starehe mbona hujiamini? Sasa ile yuko na demu anataka kumwambia, "Wewe mimi demu sikuelewi, sio kunitoa sadaka." Eh? Demu akamtimua, bwana ondoka bwana. Usinichanganye. Jamaa akarudi zake huko kwao Buguruni. Kuja asubuhi ananipigia simu, bangu nimeondoka, sielewi elewi. Nikamwambia wewe haona itikadi hizo, labda alikuwa anakuta kutambulisha tu. Of course, kwa sababu ni msanii nini, labda wenyewe wasiwasi wako na uoga wako. Lakini ilikuwa sio hivyo anavyochukulia. Basi akaa na yeye na alivyoona udambu udambu akawa anataka kumbinti demu awe naye. Demu akamwambia siwezi kuwa na mtu kama yeye kwa sababu upeo wako wa akili mdogo. Umeona, nishakuona akili zako mdogo. Unajua mazingira ya Freemason nyumba zao zimetulia. Zimekaa poa sana. Sio nyumba yai yai yai. Sasa mtu kama nyumba fulani la Freemason nyumba ni uongo. Kuna kuwa na nyumba kama hivi unavyoona studio. Inakuwa nyumba imepoa.
Wewe nyumba za Freemason unazijua kweli?
Hey, makao makuu Freemason Nairobi bwana. Hapa mna makao makuu bwana. Umeona? Makao makuu ya Freemason Nairobi. Huko Nairobi ndo mambo yote. Wewe kuna Freemason huko.
Ulishia wapi sasa katika ndoto zako nawe za kutaka kuwa Freemason?
Mimi basi mwanangu, swali langu uloniuliza hilo. Pale mimi swali nitimua. Sasa mafanikio mimi sinataka mafanikio. Umeona? Sasa yule dem naye nilipoona vile akaanza kucheka cheka, ilikuwa kama wananidharau. So unajua mtu kishaelekezwa kwa kielele kama nywele, sijapewa taarifa, nimevamia tu mji wa watu. Nimeingia tu from where. Sasa hivi mimi ninavyokuambia mpaka muda huu bado sikomi. Kuna sehemu moja nimeelekezwa Msumbiji huko. Nimeambiwa huko pacha unaingia kwenye maji. Ukimwona unakuta kwa mganga, yani nauli kutoka hapa mpaka laki.
Ni kwa mganga huko?
Mganga huko. Nauli laki. Ukifika huko unashuka. Ukishuka hapo unachukua pikipiki 50,000.
Ni mbali.
Jamaa kanielekeza akafanikiwa. Mama yangu nakwambia, unachukua pikipiki anakwambia unaenda pikipiki, unaenda pikipiki, unaenda pikipiki mpaka unafika kwenye kijiji. Ukifika kwa kijiji tu, yaani yule mzee anakujua kabisa. Bwana hapa wewe umekuja na shida fulani na shida fulani. Alafu yule mzee sasa zoezi lake dogo sana. Shilingi 100 hii 100.
Inafanya nini hiyo 100?
Anakuwa ni mzee. Sasa lengo la mazumuni pale kuna sehemu moja la pombe unakunywa, unakunywa. Pombe unakunywa, unakula bata, unafanya mambo yako vizuri kabisa. Unasema sasa viatu. Tembee tu hebo, sijui nguo zichafu sema sasa unaongea.
Lakini si uache tu mambo ya kutafuta hela kwa waganga.
Hii ya mwisho. Hii inaenda ya mwisho. Hii inaenda ya mwisho. Hiyo nafika bwana, nimeambiwa naingia kwenye maji. Utaingia kwenye bonge moja la mto mkubwa tunakwambia. Ukiingia modubli unazama chini, unazamishwa. Ukiibuka na cheni unavalishwa. Basi maisha yako. Ukiibuka na pete unavalishwa pete. Pete cheni inavyozidi kung'aa basi mambo yako yanang'aa. Umeelewa? Lakini ikifika ndani ya miezi mitatu unatakiwa upeleke shilingi 100 hii 100 hii moja. Yaani upande gari hapa uende kuna pikipiki kwa ajili ya kupeleka shilingi 100. Jamaa ana bonge la genge hapo Tanga. Magenge kama 6 hivi.
Waganga ya nini?
Mani vigenge hizi za kuuza vitunguu, vizimba vile. Ana nyumba kali.
Sasa mganga sio muongo kweli, unamlipa 100?
Sasa mganga kwa mganga wa Dar es Salaam anataka 100 hapa. Mganga Dar es Salaam anakuambia lete tembe, lete kuku wawili, lete mchele kilo 3, kavune pilipili, kapanda nini mende, huo kuna hela utakao ogea hapa, huku 100,000, huku 100,000, huku 100,000, hapa chini 100,000, alafu ufanye njia panda, ukijimwagia unaziacha.
Pilipili.
Huku nyuma anapitia msaada nani msaidizi anazipitia zile hela zenyewe.
Waganga wa daa.
Waongo tu. Mganga dala banya mchana kwa anapiga mahesabu eti ya. Umekuja, umekuja, umekuja. Salamu alaykum, salamu alaykum. Umekuja una nini? Una kitu kinakusumbua. Maisha yako inatoka huku unaingia huku. Waongo waongo, ila huku unatoka huku unaingia huku. Kati yako ukishika unashika huku. Ikitoka huku unachokifanya kieleweki. Unachokifanya kila siku unagombana mwenye nyumba wako. Unapolala unaotagwa unapaishwa mara tupo. Ndio taile mzee. Akitoka hapa anakuambia na lolote, kalete kuku mmoja mweupe, alafu tafuta mchele. Alafu tafuta na 200,000, 200,000. Sasa 200,000 ya nini wewe mganga? Mimi nina shida. 200,000 ya nini? Eh?
Sawa, sasa kuna story ulinipa. Acha na mambo ya uganga. Uliniambia uliwahi kumfumania mke wako. Ilikuwaje?
Unaomba kudambu dambu wewe, unapenda udambu babu. Unapenda udambu dambu kwa hiyo una taabu sana. Wewe una taabu sana. Okay, ni siku moja niliondoka nyumbani mwezi mmoja. Umeelewa vizuri? Kufanya, nilikuwa na mshikaji wangu mmoja Mpemba, napiga naye biashara. Tunachukua sabuni za maji tunatengeneza jiki hizi na pilipili za kusaga. Tunakuwa tunasambaza madukani Kariakoo. Sasa jamaa alinibana sana ndani ya mwezi mmoja. Kama mimi kwa mke wangu natuma pesa tu. Ushanielewa?
Uonane naye au? Ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa niko Temeke.
Yeye yuko wapi?
Niko Temeke.
Mnakaa wote Temeke muonane?
Nisikilize kwa makini. Yule mke wangu wa ndoa. Mimi nimeondoka pale nyumbani ndani ya mwezi, mimi natuma tu pesa kwa sababu ya kutafuta pesa. Ushaelewa? Lengo na mazumuni siku hiyo nimekaa muda kama saa 7. Nafsi yangu hainipi. Kila nikilala naweseka. Kila nikilala naweseka. Sababu nilimlia mtoto wangu madaftari, begi za shule na vitu vidogo vidogo kwa ajili ya mwanangu. Sasa siku moja akasema mbona mleo muda umenibana sana hivi afu leo na kila nikilala naweseka. Nikaamka ule nikatoka pale nikamfuata jamaa boda boda nikampa 8,000 nikamwambia nipeleke kwangu. Sikumpigia simu mke wangu. Rrrr, mpaka kufika kwangu. Kufika kwangu bwana, nagonga geti, geti kimya. Huyu mbona leo kalasa? Gonga geti kimya. Nikatoka hapo nikagonga dirisha kimya, nikachukua mti nikaukata pap, nikatoboa dirisha. Nafunua hivi namkuta mke wangu bwana kala hapa, mwanamume kala huko.
Yuko ndani.
Yuko ndani. Alafu mke wangu
Wako uchi au umevaa?
kufumania, sikia kwenye TV.
Ulifanyaje baada ya pale?
Nilisimka mwili, nilitemeka, umeona, yani nilichanganyikiwa kichwa. Nikasema tu auzu billahi shetani rajim. E Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa kunionyesha huyu mtu. Nilikuwa naumiza kichwa usiku na mchana kwa kumhudumia mwanamke wangu, kumbe mwanamke wangu haipo popote.
Sasa ukifuatilia mara nyingi wataalamu wanavyosema, ukiona mwana kwa mwanamke ukiona mwanamke
Of course unajua nini nikwambie, sasa hivi wanawake sasa hivi wana tamaa. Na mimi sikumwacha hapo. Bacha, unajua wanawake sasa hivi wana tamaa sana. Sasa yule mimi unajua mimi mtu wa waganga. Nikaenda kwa mganga mmoja nikachukua jina lake yule. Jina lake mimi sinalijua mpaka la baba yake. Basi mpaka sasa hivi yeye anadanga. Nikampa kitu kimoja kinaitwa am.
ulifanya nini?
Najua mwenyewe. Yaani nimeenda kwa mtaalamu. Baba daktari, mimi mfumania mke wangu. Na mimi siku ya pili yake nikaja nikampa talaka. Nikaenda kuchukua mpa talaka, niliondoka na chupi pale, yeye mwenyewe bila kujua. Ile chupi nikaenda kufanya mandingo. Basi mpaka sasa hivi anadanga. Sina hamu na ile mashine, basi yeye kila mwanamume anamtaka. Kila mwanamume anataka. Kila mwanamume anataka.
Mroga.
Saa ingine nataka tafuta kuingiza chupa. Watu mbona vipi? Ili mradi tu. Si anapenda ile mambo. Kwa sababu wewe mwanamume hivi hali ni ngumu. Unapopata mume wako anapotoka kutafuta pesa, anapokutumia pesa wewe, unachukua ujiongeze. Mimi napambana kwa ajili ya mpenzi wangu na watoto wangu wawe maisha mazuri.
Lakini wanawake wa sasa hivi wanapenda sana pesa, wanapenda uchangudoa, kuhangaika, kudanga. Ana mume ndani lakini hamtoshelezi. Anakwambia wana mfumo wao kibamia. Umeelewa? Ana nini ana kibamia? Umeelewa vizuri eh? Wanataka miogo. Unaelewa? Unamkuta kwa mume wake anaumiza kichwa, anamvalisha, anaonekana, ai, mwanamume huyo huyo dada yangu limekuja hilo. Huyu naye kaudi mapema ananikera. Yaani unamkuta mke wako umeingia ndani. Umechoka kazini, umeingia ndani pap. Ah, vipi? Safi. Basi angalau wa kuhonji kuchukua maji kupelekea wapi? Bafuni. Maji si hayo hapo bwana. Si uchote uende bafuni. Nimehangaika asubuhi, mchana, jioni, nimekuja kuletea hela. Hata maji tu kunidanganya kuniwekea chooni. Maji yale pale chota. Anatoka hapa anaangalia mchezo. So chakula siko kwenye poti, maana nikampakulia baba yako chakula. Anampa mtoto.
Yeye afanye.
Sasa kuta wanawake wengi sasa hivi mapenzi hawajui. Mapenzi ni ya mwanzo tu. Unakuta wanawake wengi wanaibiwa wanaume kwa ajili ya nini? Unakuta mwanamke wa nje anajua kumhonji mwanamke. Anampepea mahaba. Kafika, pole mume wangu. Zangu kazini, anamvua viatu, anatoka pale anampesha pole, pole sana. Haya niambie wanasemaje kazini? Nimekuonea huruma umechoka.
Huu mkono anafanya nini? Wa nje huyo.
Wangu wa moyo ni wende wapi? Ni wewe baby. Ubakia. Wewe mashallah mashallah. Mungu nijalie mie. Umeona? Lakini mwanamke wa nyumbani mapenzi hajui. Mama anakuambia ukweli wa Mwenyezi Mungu. Mwanamke wa nyumbani mapenzi. Anavaa dela hilo hilo kutwa nzima. Mama vipi? Nguo zipo kabatini. Unashindwa kuoga, kuweka vizuri kanga zako vizuri, ukajipigia mafusho, ukajipigia udi wako mzuri, ukatia raha ukumbini kusafi. Mama kopo la chooni, mkaa, watoto video, mifagafaga. Unafika nyumbani kwa mke wako tabu, ni kelele. Ya, kalifija. Ona hapa. Bana Mama Fatuma, hela hii hapa. Kule.
Nyumba ndogo.
Nyumba ndogo. Yaani ndugu yangu kitu kimoja, sasa hivi wanawake wote wa Dar es Salaam wana madeni.
Vikoba.
Vikoba, Pride, Black, Finka. Wewe unafanya kazi gani? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, vikoba wewe umesaidia. Wanatia pampo. Mwangalie pauka sura. Sasa unakuta asilimia 200 unakuta wanawake wanaodanga danga, unakuta wengi ni vikoba, anapita kwenye black, mikopo. Anakopa mkopo 500,000 anauza miguu ya kuku. Unakopa mkopo milioni 1 unauza chapati. Hivyo una akili? Unakopa mkopo milioni 2 unauza supu. Supu mzinga 15,000. Biashara yenyewe mpaka uhangaike upate wateja na ugonjwa wa corona. Ah, utakoma mwanangu. Wateja hamna. Vikoba sasa watu watauza ma TV, watauza viwanja, watauza nini kwa sababu maofisini stop kwa stop kwa stop, watu wamerudishwa makazini, siri zinavuja sasa.
Sasa wakati unazungumza pale namna ambavyo umenihadithia sawa kuhusiana na experience zako zote, wanawake ambao ulikuwa nao, wake ambao uliwaoa, mwingine ukamfumania pale na wengine wengi ambao pengine sijawasikia. Na kuna kitu umekizungumza hapo, umesema kwamba wanawake wengi wanasema mamia sijui nini nini, huyu vipi, nawe ilikuwa hivyo yani
Unajua nini? Mwanamke hata ukiwa na muogo hata kusifia. Na sasa hivi wanaume wengi tunaumizwa na vyakula yetu tunaokula. Tunakula makuku, machipsi. Yaani vijana wengi mashalo. Chips, Harmonize, sio Harmonize, nyweke Harmonize. Unashughulika kwenye tendo la ndoa. Ili upo kama pono. Wewe. Wewe bali nimechoka. Kwa vyakula.
Hiyo ilitokea kwako pia?
Unajua mimi nilikuwa kula sana chips mwanzoni, nikaa kama teja. Yaani nikitoka hivi nimetoka pilika pilika zile zinalevya. Na mambo yao kuweka mambo mazagazaga moja kwa kila kitu inakuwa makomiko. Inakuwa affect kwenye masuala ya nani. Unakuta unaweza kushughulika moja hilo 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 hilo.
Kumbe ulikuwa hivyo?
Ilitokea hivyo.
Kwa hiyo kumbe ilikuwa sababu ya mkeo kuna nini?
Unajua bwana, ukiwa na huruka huruka huruka, ukiwa na huruka huruka tu. Unaweza ukapiga show baba wewe ukasimamia ukuta, wenyewe wanasema cha ukuta, tiji ukapanda hivi, ukachukua sijui ukapiga hivi, ukafanya hivi, ukafanya vituko kibao. Amna lolote. Mapenzi sio kusex. Mapenzi kuonji. Kuonja yani kumpeti. Unaweza kana mpenzi wako mkaongea vitu point mkakaa tu ndani, mpenzi wangu, yani Mungu akinijalia nikipata pesa nitafanya kitu kimoja kizuri sana. Na wewe mimi moyo wangu ninavyokupenda najisikia faraja sana. Kwa nini Mwenyezi Mungu hajakutanisha mapema? Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi mimi na mpenzi wangu tuoneshe ulimwengu. Mwenye lakini watu wengi asilimia 200 wanajua mapenzi ni shughuli. Mtu mwingine miguu huku kati ya huwa hamna lolote, yani unajisumbua. Utaji kuja kufa bure.
Lakini wenyewe wanasema ni vizuri kukamilika kwa kila kitu, yani ukawa na hizo kung fu karate, ukawa na unajua pia mambo ya upendo kamili, ile kuona kwamba vitu vyote vina umuhimu.
Nikupe siri moja. Wengine mapenzi wanategemea ni hichi. Umekiona hichi? Wanasema nini? Kiuno. Msingi kiuno. Umenyelewa eh? Mapenzi unaweza kuchukua mto. Unasikia ndugu yangu? Mapenzi unaweza kuchukua mto. Ukapigana tu na mpenzi wako pa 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 pa. Kitu kawa akawa anaweza anafurahi, hata kija mwanamume mwingine kachazwa kupigana na mto. Wewe ukija unipige na mtu anaona ananizogoa tu. Ushanielewa? Lakini mapenzi pa pa wewe nitakupiga ama ukamtengeneza nitakutia. Maana ile vitu kama mtoto, unajua mapenzi kama utoto. Lakini sio sijui umenyanyuka na utakata mlo mpaka asubuhi hamna jambo. Taonekana ndio wale wale.
Sasa nakurudisha nyuma kidogo, kuna kiwimbo fulani hivi ulikimbia ambako ulisema kwamba michipuko wengi waga wanaimba nyumba ndogo wanamwimbia mwanaume.
Ami, yani wale wanakuiba, wanaiba wanaume za watu. Yule aibi, yani yule anachukua kihaki. Mapenzi anajua kumuhonji, yani kumpeti mwanamume. Penzi anaumpa kweli mapenzi ya yani ya kimahaba. Pili, anampokea, anamkaribisha ndani, anamwekea maji ya kuoga, anaoga. Kuna mwingine na hegea ya kumfuta jasho, huku anamwimbia mapenzi ya mahaba. Baby wangu ni wewe, sina mwingine zaidi yako. Mungu kakuleta kwangu. Baki na kidevu yetu hivi hapa. Basi akuonji honji hivyo, wewe mwenyewe unamelegea, penzi. Marhaba, mashallah, mashallah habibi, Allah mashallah, badaka falahila fadahash. Umeona? Kiarabu iko kijui, mimi nakijua, umeona? Lakini sasa hivi mapenzi wengi wenye nyumba wote wenye ndoa hawajui.